Wa serikali za vitongoji, kwa sababu watoto hawa wako kwenye maeneo yao, lakini wenye viti wa vijiji washirikishwe kwa karibu sana, ili zoezi hili liwe familia kwao, lakini serikali za vijiji kwa ujumla, tukifahamu kwamba ukienda kwenye kijiji kuna wajumbe 24, mwenyekiti wa 25. Ni vizuri tukawashirikisha kwa pamoja kama viongozi wenye dhamana ya kusimamia serikali, lakini kwenda kuhudumia watu, ili zoezi hili liwe endelevu na liwe hai, zoezi liende kwa 100%. Tuna kila sababu ya kushirikiana. Watumishi wa umma tuko maeneo mbalimbali, tukianzia kwenye vitongoji, kwenye vijiji, watendaji wa vijiji mpo, lakini pia huduma ya afya iko mpaka maeneo hayo. Niwaombe sana, zoezi ambalo Mheshimiwa Rais amelisimamia kupitia Wizara ya Afya, lakini Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba tufike kwa wakati, tufanye kazi yetu vizuri, tuwe tunatoa taarifa kila siku, tujue tunavyoendea, na mwisho wa safari katika siku 4 hizi tuwe tumefikia 100%. Inawezekana tukijituma, ili tulionyeshe kwamba ni sisi sote linatuhusu, na mahali ambapo kuna mkwamo wa aina yoyote ni vizuri tukajulishana ili tuweze kuwakwamua. Ndio maana kamati ya usalama iko hapa. Hakuna mtu atakayeweza kuwazubaisha kule, atakayeweza kuwasumbua kule, atakayewacheleweshwa kwenye kazi ambayo mmepewa dhamana kubwa kwenda kusimamia. Niwaombe sana, wakiwepo maafisa tarafa wapo, watendaji wa kata maeneo yapo hayo, lakini muandae wananchi kule, watoto wale wapo kwenye jamii ambayo inatuhusu, maeneo ambapo watahitajika watoto kwenye mashule huko, basi muhakikishe kwamba mnafika kwenye hizo shule, mkutane na walimu husika wa watoto hao, lakini wazazi pia waelimishwe. Kwa hiyo lazima pia matangazo yatolewe ya uhakika, kama kuna vipeperushi, lakini kupitia mkurugenzi na timu yake, mahali ambapo panahitajika gari ipite ikieleza kwamba ndugu zangu, katika mtaa huu, kijiji hichi na kwa taifa kwa ujumla, mikoa kadhaa imepewa maelekezo ya kufanya mambo yafuatayo, lakini katika vijiji vyenu na kata yenu mjiandae, kuanzia tarehe 21 mpaka 24 tutakuwa na zoezi zuri, zoezi bora la chanjo ya kinga ya ugonjwa wa polio. Kwa hiyo wananchi wote wenye watoto kuanzia miaka 8 kushuka chini wajiandae na wawe tayari kutoa ushirikiano ili nyinyi mfanye kazi. 1993 tuwafikie na zaidi, kwa sababu watoto wanazaliwa kila siku. Tukienda halmashauri pia tuna watoto wa kutosha na huko. Niombe sana tuende zoezi hili tulifanye kwa weledi mkubwa, ili tufikie makundi yote yapate elimu, lakini watoto wachanjwe. Nina kila sababu ya kusema zoezi hili ni la siku 4. Tukilifanyia uzembe hatutafanikiwa. Tukienda kwa pamoja tutafanikiwa zaidi ya 100%. Kwa hiyo tushirikiane, hakuna aliye mkubwa kwenye zoezi hili, sisi wote tutashirikiana kwa pamoja. Mimi mwenyewe mkuu wa wilaya nitakuwa mstari wa mbele pale mnapoona mnahitaji msaada wangu, nitashiriki na mimi zoezi hili bega kwa bega. Pale ambapo tungetamani kuona mkuu wa wilaya atangulie mbele kwa wananchi wake, mimi niko tayari kujitoa mwanga kwenda kuelimisha watu wangu, lakini kwenda kushiriki. Na siku mtakapoanza tarehe 21, mchague kituo maalum, mimi ni wa kwanza kwenda kuzungumza na watu wangu. Mtoto wa kwanza anayepewa chanjo hii, basi niwe miongoni mwa mimi ambaye nimempakata pale, nikionyesha mfano kwa jamii kwamba chanjo hii ina dhamana kubwa kwa serikali. Rais wetu mpendwa amethibitisha ikiwa salama kupitia Wizara ya Afya, lakini Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ndio maana sisi tuko kwa ajili ya zoezi hili, ili kuona watoto wetu hawa wa chini ya miaka 8 tunataka kuwakinga. Kesho na kesho kutwa watakuja kuwa viongozi bora, watakwenda mashuleni, watakwenda vyuoni wakiwa na akili nzuri, wakiwa hawana maradhi hayo ambayo yameweza kuyapata na yakaathiri maisha yao, hata namna ya usikivu na ukuaji wao huko mbele ya safari. Nina kila sababu ya kusema zoezi hili ni zuri na mmeanza.
Polio tumepanga tuifanye nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo niombe na niseme kwamba watu wote wajitokeze na waweze kutupatia ushirikiano wa kutosha ili tuweze kukamilisha jambo hili kwa kadri ambavyo tutaweza kulifanya, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, chanjo hii ni chanjo endelevu, huwa ipo Na sisi tumeona tuiendeleze kwa staili hiyo, badala ya kuwasubiri watu waje kwenye vituo vyetu vya afya. Sisi tumeamua tutoke kwenda kuwafuata nyumba kwa nyumba ili kuona ni namna gani tunaweza tukatoa huduma hii bora kwa wananchi wako wa wilaya hii.